Malava hoi! Kina mama hoi! Mimi nina furaha sana kufika hapa leo. Vile imeelezwa kwa majina, naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani. Mnajua Likuyani? Mimi huko Likuyani nalea watoto wenyu wa Kabras wengi sana. Si namna hiyo? Na ninawaambia wengine mkuje zaidi, tukae wapi kule Likuyani? Na pia mimi nimesikia hapo watu wakiombaomba, Bwire anasema nataka watoto tano nini. Mimi munipe tule yako na katoto kamoja ndio niweze kupambana naye tulete wengine. Mtanipatia? Haya, hiyo kazi muangalie polepole tuone vile itakuwa. Mimi nina furaha sana kwa sababu mimi nikisimama hapa, mimi ni mtoto wa mjane. Na nikisikia kwamba kuna viongozi ambao wanasaidia wajane, mimi ninaguswa kwa roho. Na nikasema leo lazima nifike hapa, ile mchango yangu kidogo nimeuza mahindi huko Likuyani, niweze kuja na nisaidie wamama wajane wa West Kabras. Na unajua Waswahili wanasema undugu ni kufaana, sio kufanana. Mumewahi sikia hiyo? Kwamba undugu ni kufaana, sio kufanana. Sasa kuna watu watakuja hapa waambie mambo mengi, na wakitoka hapa wanawaacha mikono mitupu. Na kuna wengine labda hata si ndugu yako, lakini akikuja yeye ndiye atakusaidia. Si huyo ndio maana? Na tumesema sisi kama ndugu zenu wa Malava tutaendelea kuja tena na tena ili tusaidiane, tuhakikishe kwamba Malava inasonga mbele. Na mkiniona mimi hapa, mkiona Mheshimiwa Wangwe, sisi ni wajumbe wa chama cha ODM. Na sisi tunajua kwamba Malava mlikuwa na mbunge wa ANC, si namna hiyo? Na hii ANC ikashikana na UDA. Sasa chama ya watu ya Malava ni UDA. Na sisi kama wajumbe wa ODM pia tumesema tunakuja kuwapia support. Sababu hata sisi tukitafuta kura, sisi tulikuwa tunajua na baba Raila Amolo Odinga tunapata urais. Hapo ndio tulikuwa tunataka, tunapata serikali. Lakini sasa hii tunajua pali serikali iko. Na nyinyi watu wa Malava mlikuwa mko tayari ndani ya nini? Ya serikali. Ni mtu mjinga na mtu mpumbavu ndiye ataona hapa ndio kuna mkate, hapa ndio kuna chakula, akatae kwenda hapo, aende pahali kuna njaa. Kila mtu si anataka kwenda kwa serikali. Huyu mtu anaitwa Eugene Wamalwa atawapatia lami, atawapatia maji. Na sasa nyinyi mnafuatafuata hii wati yake mkitafuta nini? Ni nani alituroga? Yes? Sasa mimi nataka watu wa Malava na kina mama, vijana na wazee tupige kura na akili. Tujue kwamba wale wengine wanajitafutia umaarufu, hawawatafuti maendeleo. Yule ambaye anakutafutia maendeleo ni mtu ambaye anakuelekeza pahali utapata maendeleo. Na katika Kenya ya sasa, katika serikali ya broad based government, ukitaka kupata maendeleo ya kweli na kusonga mbele ni lazima uingie mrengo wa William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Sasa hawa vijana wetu wote ambao wanatafuta kiti, na ndio mmeona wengi wamekuja kwa chama cha UDA, kule kwingine ni moja moja ile rejects. Hawa vijana wetu watupatie, nyinyi watu wa Malava mtupatie kijana mmoja ambaye ataweza kusimama na watu wa Malava na walete maendeleo, walete maendeleo katika Malava. Si namna hiyo? Unajua kuna watu hapa wa sarakasi, na sisi tuliwaambia kuna watu wa drama, kuna watu wa vipindi wako katika Kakamega yetu, wanapenda kuja kuchezea hapa Malava. Mara hii msiwakubalie, sawa sawa? Anakuja kutuambia na kutuletea mkabila mwingine kutoka kule anaitwa Wamunyoro. Hata anaenda Amerika ambao makabila dunia yote iko huko, yeye anaenda kuongea kabila moja. Huyo mtu tunamwambia fanya nini? Ashindwe, na hapa Malava hatumuhitaji. Na tunamwambia wewe Wamunyoro, while you are away, hata Harambee Stars ikashinda zile timu ambazo tulikuwa tunafikiria hatuwezi shinda. Si namna hiyo? Huyo ni mtu ya bahati mbaya. Hata tunaomba Mungu angekaa huko mpaka chani kwishe, tuchukue kikombe ndiye arudi. Anakuja analeta swara, ataleta fitina, hata tunaweza anza kushindwa. Si namna hiyo?
Na tunamwambia while you away, Kenya ilikuwa na amani, hata kuna wamama walipata mimba, si namna hiyo? Asante sana. Pia mimi nitasimama na wamama wa Malava na shilingi 100,000. Asante sana.
Huyu kijana anaitwa Mugabe anatosha ama atoshi? Yule mkabila nataka mkemee mpaka asikie. Mkabila aende asiende? Kwa sababu akikuja hapa Kenya na sisi tumekuwa tukishinda, anaweza leta makosa, si ndio? So huyu ameletea kina mama 100,000. Wapi vikelekele yake? Tuangalie kwa mkono. Wamama hoi.